Mkuu wa wilaya ya Ubungo mkoani Dar es Salaam, Wakili Albert Msando, amewataka wafanyabiashara wilayani humo na Watanzania kwa ujumla kuondoa hofu kuhusu taarifa za kuwepo maandamano Oktoba 29, akisisitiza kuwa siku hiyo kutakuwa na amani na shughuli zitaendelea kama kawaida. Akizungumza siku ya Oktoba 19 mwaka 2025 katika mjadala wa wanavikoba wa jimbo la Ubungo uliofanyika Landmark Hotel jijini Dar es Salaam, Msando amesema serikali imejipanga kuhakikisha ulinzi na usalama wa raia na mali zao unadhibitiwa kikamilifu. Msando amesema kuwa hakuna Mtanzania atakayeandamana kwa sababu wanaotoa vitisho mitandaoni ni mtu mmoja mmoja anayemiliki kurasa nyingi kwa majina tofauti na hata hayupo nchini, na lengo lake ni kuwakatisha tamaa wananchi wasipige kura. Vilevile ameongeza kuwa vitisho vinavyosambazwa mtandaoni ni mbinu za kizamani zinazotumiwa na watu wanaolenga kuvuruga amani ya nchi. Msando amehoji kuwa wanaodai wataandamana Oktoba 29 mbona wanaandika ujumbe wao usiku kwenye kuta badala ya mchana, akisisitiza kuwa anataka kumwona anayesema atatoka siku hiyo, huku akibainisha kuwa hakuna hata nywele ya Mtanzania itakayoguswa. Ametumia nafasi hiyo kuwataka wananchi kuendelea na shughuli zao za uzalishaji bila woga na kushiriki kikamilifu katika uchaguzi mkuu ujao. Msikilize mkuu wa wilaya ya Ubungo mkoani Dar es Salaam, Wakili Albert Msando akizungumza.
Ndugu zangu, nyinyi mmekuja hapa, mmetoka majumbani kwenu salama salimini na mtarudi salama salimini. Huyo mtu anayekuambia anaenda kuandamana, anaandamana ili nini? Yaani jaribu kufunga macho yako, alafu hebu muangalie, nionyeshe hiyo sura ya huyo ambaye anaenda kuandamana. Ni nani? Unajua sasa hivi social media, hizi mitandao ya kijamii hii inatumika sana na mabeberu wasioitakia mema nchi yetu kutengeneza hofu. Sawa eh? Yaani mtu mmoja anaongea kama vile wako 1000. Sisi Watanzania tumechoka na amani, acha mbwai iwe mbwai. Wewe na nani? Watanzania si ndio hawa hapa? Sasa kama wamechoka na amani, mbona wako hapa? Yaani umekaa huko, umepewa vihela vyako na wazungu, umetengeneza akaunti feki, unaandika pale, unasema mimi nimechoka, sisi tumechoka. Wewe na nani? Toka tukuone basi kama umechoka kweli kweli. Mbona unajificha, unatumia majina ya ujanja ujanja kwenye mitandao? Tarehe 29 tunatoka, tunatoka, tunatoka. Sasa kama mnatoka, kwa nini unaenda kuandika usiku kwenye ukuta? Saa 9 usiku tumelala ndio unaandika tunatoka 29. Andika mchana tukuone, si unataka kutoka? Mbona utoki mchana? Ndugu zangu, vitu vingine ni common sense. Sawa eh? Kama wewe ni wa kiume kweli kweli na unasema tarehe 29 Oktoba unatoka, unaenda pale chini ya daraja saa 9 usiku, umejifunika uso, unaandika unatoka, alafu unakimbia. Nataka wanijibu, kama unatoka tarehe 29 kwenda kuandamana, kwa nini unaandika tarehe 29 usiku? Umeandika hapa Mabibo usiku ukakimbia. Ameenda kuandika pale Kimara mwisho akakimbia. Sasa najiuliza, sasa kwa nini unatoka usiku unaandika unatoka, alafu unaniambia unatoka tarehe 20 na ngapi? Toka leo nikuone. Toka leo tarehe 29, unasubiri mbali hivi? Si unataka kutoka? Toka leo. Hakuna nywele ya Mtanzania itakayoguswa tarehe 29, haipo. Tembea kifua mbele, fanya shughuli zako, fanya biashara yako. Mmeniambia hapa kwamba mnaogopa kufanya biashara. Fanya biashara alafu tuone mtu yote anakuja kugusa pale kukusumbua. Tutashughulika naye, na hata sisi wenyewe mtashughulika naye. Yaani wewe uje, mimi nimepambana hapa, nina rejesho na biashara yangu, unakuja kuniletea hapa nyonyo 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 kutaka kuniharibia biashara yangu afu nikuangalie. Wanatumia vijimifano Ya maeneo mengine, lakini sio Tanzania hii ya Dr. Samia Suluhu Hassan.
Huyo ni mkuu wa wilaya ya Ubungo mkoani Dar es Salaam, Wakili Albert Msando, akiwataka wafanyabiashara wilayani humo na Watanzania kwa ujumla kuondoa hofu kuhusu taarifa za kuwepo kwa maandamano Oktoba 29. Maoni yako ni yapi? Nione kwenye comment, maoni yako itakuwa swadakta sana. Hii ni VOT Media. Wakati wote sisi tumechangamka. Hamasa ni kuendelea kusubscribe katika YouTube channel ya kwetu. Subscribe, like, comment, share kwa ndugu jamaa na marafiki ili siku zote wasiweze kupitwa na taarifa zote muhimu ambazo zinakuwa zinatoka kwetu.